Mama ntilie, baadhi ya mama ntilie nimepata malalamiko mengi sana kwamba kuna baadhi ya mama ntilie wanafanya vitu, wanafanya biashara katika mazingira ambayo sio salama. Unakuta mama ntilie anapika chapati, lakini unakuta mshikio kauweka kwa pani, anautoa, anaendelea kusukuma chapati kama kawaida, na hahofii kwamba hapa kuna wateja labda watajisikia vibaya, ni yeye hajali kuhusu hilo. Jamani, huo sio ustaarabu. Natakiwa mama ntilie ukiwa unaandaa biashara yako uandae katika mazingira ya usafi sana, kwa sababu ni chakula ambacho wanakula binadamu wenzako, hata wewe pia na wakao unakitumia. Unaenda zako sokoni, unaandaa chakula chako kwenye mazingira ya usafi, so unaenda unawachukulia masalo ndio unawapikia. Kila siku unawekea tu masalo kwenye mboga. Nunua nyanya zako tu vizuri, hata ukichukua na nyanya ya kopo inakuwa sio kitu kibaya sana. Tujitahidi katika kuandaa biashara zetu. Haiwezekani mtu unatoka hapo mnakuta mtu amefika anakula chakula, akirudi nyumbani tumbo linamuuma, tumbo linamnyonga. Ugali umewekwa miamila, mtu anaugua tumbo. Huo sio ustaarabu. Unajua kuna baadhi ya wengi sana ni wanakuta wengine masela, hawana familia, hawana wake nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi unakuta akisharudi amechoka kwenye mizunguko yake, anapita sehemu, ananunua chakula, anakula. Lakini anapofika nyumbani tena kile chakula kinamletea madhara. Jamani, huo sio ustaarabu. Na unakuta mamalishe wengine hawana viswahili vizuri kwa wateja. Mteja anamchukulia, anamuweza kwa sababu ni mteja ambaye yeye amemzoea kila siku. Yaani anaweza kumjibu jibu lolote lile. Mteja akamwambia bwana niletee, labda niletee ugali. Yeye akaleta wali. Akishaleta wali, akishafika pale, mbona nilikuagiza kitu, basi anakuwa mkali. Bwana kama hutaki wewe nenda bwana, mbona sehemu za kula zipo nyingi. Uona hisi alipotoka huko akaja hapo kwako kula chakula, za sehemu nyingine hakuziona. Aliziona, lakini amekuheshimu, amekujali, anakuletea riziki, lakini bado unamuona kama vile hana akili. Unamwambia eti sehemu zingine hujaziona. Angeenda kula sehemu nyingine, wewe riziki ungeitoa wapi? Kila mtu aseme akale sehemu nyingine. Hicho inakuwa sio Kiswahili kizuri kwa mteja. Jamani, tuzisamini biashara zetu. Sio mama ntilie wote ambao wanafanya hivyo, ila baadhi ya mamalishe ndio wanafanya mambo haya. Tuandae chakula chetu kwenye mazingira mazuri ambayo ya usafi, ambayo yanaruhusu hata mtu akikuta unaandaa chakula anasema kweli hapa napaswa kula chakula. So mtu anafika sehemu mpaka anaogopa kula chakula. Tutapoteza wateja, tutaanza kuchukia wafanyabiashara wenzetu kwamba ananichukulia wateja wangu. Kumbe mteja na yenyewe anaangalia sehemu ambayo atakula chakula ili na yeye pia awe salama. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kuandaa vyakula vyetu, tuwe na viswahili vizuri kwa wateja wetu, tusiwachukulie mazoea kwamba huyu nimeshamzoea, huyu mtu fulani anakulaga hapa, kwa hiyo hawezi akaenda sehemu nyingine. Hapana, yule anatumia pesa yake. Yule ana shida ya chakula na we pia una shida ya pesa. Kwa hiyo tunachotakiwa tuheshimiane. Yaani isiwe kwamba usimchukulie mtu mazoea. Andaa chakula vizuri, weka kwenye mazingira ya usafi, muheshimu mteja wako, mchukulie kama rafiki. Sio chakula mna kama hivyo mnatia sijui mamila, mnafanya nini, yaani mnafanya vitu ambavyo kwa kweli sio vizuri. Ukilikuta maharage yameungwa, maharage limewekwa nazi lakini haijulikani ni nazi au ni si limewekwa maziwa, yaani haieleweki. Tu iliko huko maharage yako yanatafutana tu hapo kwenye sufuria. Jamani, huo sio ustaarabu. Pikeni chakula vizuri. Si kwa sababu ni mama ntilie ndo watu waidharau kwa sababu eti ni mama ntilie. Hapana. Yetu tusidharaulishe biashara yetu sisi wenyewe kwa sababu wewe usiende kwenye kibanda hicho cha mama ntilie. Sio vizuri. Huo sio ustaarabu. Tuheshimu biashara zetu.